Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Bana, mwanadada Wema Sepetu ameamua kumpatia ushauri wa bure mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu wazi sakata ambalo lilitokea kuhusiana na ndoa ya Hamisa pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki. Watu wengi mbalimbali walijitokeza kwa ajili tu ya kumshauri Hamisa Mobetto kwamba kile kitu ambacho amekifanya kwa mwanaume wake sio kitu sahihi, hata kama alikuwa anawasiliana na mzazi mwenzake Diamond, lakini ukiangalia tayari Aziz Ki alishampiga marufuku Hamisa Mobetto kuwasiliana na Diamond Platnumz kwa sababu anaifahamu story nzima kwamba Diamond aliwahi kumkataa yule mtoto na kudai kwamba sio mtoto wake, lakini pia hata matumizi unaambiwa Diamond Platnumz alikuwa hatoi kwa Hamisa Mobetto. Sasa kitendo cha Hamisa Mobetto kuwasiliana na Diamond na huku ukiangalia bado yupo na Aziz Ki au ameshaolewa na Aziz Ki kilimkwaza sana Aziz Ki kufikia hatua Azizi akapata hasira kubwa sana na kuamua kugombana na Hamisa Mobetto. Siku ya leo Wema Sepetu ameweza kumpatia ushauri wa bure tu Hamisa Mobetto, na tunakumbuka kipindi ambacho Hamisa anafunga ndoa, ndoa yake kubwa pamoja na mume wake Aziz Ki. Wema Sepetu pia alikuwa ni rafiki ambaye alihudhuria katika ile ndoa na alipendeza sana, alitoa pesa nyingi sana, alimpatia Hamisa zawadi kede kede, mane zilimwagwa sana kwa Hamisa Mobetto. Sasa ukiangalia kuna namna fulani hivi Wema yuko karibu zaidi na Hamisa na anaelewa kitu gani ambacho Hamisa anakipitia kwa sasa hivi. Sasa kitu ambacho Wema Sepetu ameweza kumshauri Hamisa Mobetto, ameweza kumkumbusha tu kwamba huyo Diamond ambaye anataka kumharibia ndoa yake ni Diamond ambaye alishawahi kuwa pia na Wema Sepetu. Wema Sepetu anakuambia yeye ni mtu ambaye anamfahamu Diamond nje ndani na anaelewa kitu gani ambacho Diamond anakifanya. Sasa Wema ameweza kumtahadharisha tu Hamisa Mobetto na kumweleza kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifahamu ni kwamba sio kwamba Diamond amerudi kwake kwa ajili ya mapenzi ya mtoto. Diamond amerudi kwake ili mradi tu aweze kumharibia ndoa yake, na ndicho kitu ambacho Diamond anakitaka. Kwa sababu gani au kwa nini kipindi ambacho Hamisa alikuwa anaishi na mtoto bila kuolewa au bila kuwa ndani ya ndoa, Diamond alimkataa yule mtoto na kudai kwamba sio mtoto wake. Lakini baada ya kuona Hamisa Mobetto amefunga ndoa, anakuja kujitokeza na kuanza kumtafuta Hamisa kwamba anataka kuwa baba kwa yule mtoto, anataka kuanza kufanya matumizi kwa yule mtoto. Sasa Wema akaweza kumwambia Hamisa anatakiwa kuwa makini sana pale ambapo anawasiliana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni kama vile ana kauchawi fulani, yani ukiwasiliana naye tu siku mmekutana ni lazima tu mtajikumbushia. Wema Sepetu anakuambia hilo hapingi. Mara nyingi sana alishajaribu kile kipindi ambacho yupo na Diamond, kuna mara nyingi sana alishajaribu wakiachana anaamua kumove on moja kwa moja, lakini baadaye Diamond akija kimbembeleza unashangaa wamerudiana. Anakuambia aliteseka sana kuachana na Diamond Platnumz, hajui ni kitu gani ambacho Diamond anacho, ni kismati gani hicho ambacho anacho mpaka warembo wanashindwa kabisa kujiengua kwake, kumove on. Waswahili wanakuambia hivyo. Sasa Wema hakutaka kabisa wala hajataka rafiki yake aweze kupotea, akawa anamshauri kwamba anatakiwa kumsikiliza mwanaume wake. Kama Aziz Ki hataki awasiliane na Diamond, basi aache kuwasiliana na Diamond ili mradi maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu Wema anakuambia ndoa ni bahati, sio kila mwanamke anajaliwa swala zima la ndoa. Wanawake wachache tu wanapata ndoa. Sasa yeye Hamisa Mobetto ukiangalia alikuwa na watoto wawili, lakini Aziz Ki hakujali hilo, akaamua kumuoa kwa mahari nyingi. Alitoa milioni 39, akatoa ng'ombe 30. Bana, tunaweza kusema Hamisa anatakiwa kweli kumheshimu mwanaume wake kwa sababu alimheshimisha na kumtoa katika yale maneno ambayo alikuwa anatupiwa mitandaoni kwamba wadada wa mjini hawaolewi wanazaa tu. Mambo kama hayo Hamisa aliweza kuwaheshimisha masingomaza kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo Wema Sepetu ameweza kulizungumza kwamba Hamisa anatakiwa kumheshimu mwanaume wake na anatakiwa kuachana kabisa kuwasiliana na Diamond kwa sababu Diamond hana nia nzuri na ile ndoa, anataka ndoa ya Hamisa Mobetto iweze kuharibika. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.